Umeanza kufanyia watu pia wewe. Ni kama venye mtu anabully yangu alafu pia yeye anatani mtu wa bully. Unaona? Na ni kama tutanunua suitcase. Ha? Ni kama tutanunua suitcase hawa. Bagi imekuwa ndogo. Na bado sijaweka jackets hapa. Ati ni mimi niko na nguo zinaweza jaza bag. Mungu Baba wewe. Si utaniua na baraka. Hizi nguo, hii bag nikirudi itakuwa empty. Nishanyang'anywa nguo zote. But nafurahia. Nafurahia kukuwa in a position to help somebody else. Haya, nini sijaweka socks? Lakini hizi socks zangu za white jamani, nikienda nazo ushago ile matope ya brown. Si lakini mi naendanga ni zikichafuka sana zinishinde kubeba na ziacha huko na waachia. Wabaki wakipambana venye zitang'ara. Hey, mzee, I'm so excited. Alafu ujue mimi nakuanga mtu wa imani. Venye unaniona hivi na pack naenda ushago. Niko na 1500 peke yake ya kuweka mafuta ya thao na 500 ya lunch pale Mwea. I am believing for a miracle before nifike mtaani na najua God ataperform. Juu hadi bado itabidi nimewakujia na testimony mazee. So, yeah, I just thought I should let you know I am packing to go to ushago. Najua nimepotea, nimewamiss. Nikuwa najituma mazee, msiseme mlisema. Sitaki niwapatie chance ya kusema mlisema. Ati tulisema hako akaezi enda mbali. Mbali nayo tunaenda na turudi. So mi mazee ni kujituma. So I'm packing to go to ushago. Niende nipige huko kama kiwiki hivi nirarue manduma za auntie. Eh, moja mbili tatu. Nisikie fiti. Hii duvet inakaa tu hapa juu kwa nini? Kwa wardrobe. Nataka niipelekee auntie. Na ni safi, imepigwa dry cleaner. Eh, leo niko na luggage. Uzuri hiyo onda yangu hiyo. Hii duvet bag na bag ya viatu. Leo niko na pavilion passenger. Hey, mazee, guys, if you're new here, karibu sana. This is how we live. This is us. This is me on a normal day. Amazing.